Gazeti la Tanzanite leo Septemba 10 limetoka na kichwa cha habari kikubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hilo kikisomeka kuwa Zitto adaiwa kuoa mke wa Filikunjombe. Baada ya gazeti hilo kuanza kusambaa, hatimaye Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa marehemu Deo Filikunjombe akaamua kuandika kuwa Deo alikuwa zaidi ya rafiki yangu, kwangu mimi hajafa. Uzushi wa gazeti la Tanzanite kama ulilenga kuniumiza umefanikiwa sana. Ni tangazo la vita. Bahati mbaya sana hata mtu anayeamini chembe ya uzushi ule namuona adui. Akaandika kwenye mabano, mniwie radhi. Cyprian Musiba na yeyote mwenye kuhusika na gazeti la Tanzanite wanapaswa kupata funzo ambalo hawatasahau maishani. Sisi kwenye siasa tunaweza kuvumilia mengi. Mimi kama Zitto nina kikomo cha uvumilivu. Ndugu wa Musiba na genge lake wasinilaumu kitakachompata ndugu yao. Ana siku moja tu kuthibitisha au kukanusha habari yake leo, baada ya kesho sitasikia rai ya mtu yeyote. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kunipa subra na hekima. Aliandika Zitto Kabwe katika ukurasa wa Instagram akionyesha kusikitishwa na gazeti hilo la Tanzanite baada ya kutoka na kichwa hiko kikubwa kabisa cha habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti lao. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.